Naam, sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015 na kanuni zake za mwaka 2016 zinaelekeza matumizi ya EFD kwa wafanyabiashara. Wenye mauzo zaidi ya milioni 14 kwa mwaka wanapaswa kutumia EFD. Sasa tafsiri yake sio ufanye mauzo yako mpaka utakapofikisha shilingi milioni 14 ndio ugundue kwamba unapaswa kutumia EFD. Isipokuwa kiasi ambacho unaona kwa wastani kwa siku unauza, kama kitazidi shilingi milioni 14 kwa mwaka, basi unapaswa kununua na kuanza kutumia EFD. Lakini tumekuwa tukiwasajili watu wakitumia EFD kwa sababu hizi za kibiashara ambazo nimezisema kwamba unatanua wigo wa soko. Watu ambao wanajua wana biashara ndogo ndogo lakini hawawezi kufikisha kiwango cha shilingi milioni 14, wamekuwa wakituletea maombi ya kuweza kupata mashine za EFD, na sisi tumekuwa tukiwaruhusu wananunua EFD. Kwa mfano nakumbuka hapa Mwanza wamekuja wafanyabiashara mbalimbali. Kwa mfano wengine wanatengeneza wine, the local wines, wakaomba kuwa na EFD. Sasa hivi tunazungumza ni wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu wanapeleka wine zao zile kwenye supermarkets na maeneo mengine ambayo bidhaa zao zinahitajika. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafanya biashara hivi sasa na anahitaji kutanua soko la biashara yake, ni muhimu sana kuwa na mashine za EFD. Tumekuwa tukitoa elimu ya kutosha kwa umma na kwa wafanyabiashara wenyewe, na ninyi ni mashahidi tunayo mabango ambayo tumeyabandika kwenye kila biashara. Mtu mwenye EFD tumebandika bango kwenye biashara ili mnunuzi akifika pale aone kwamba huyu ana EFD na anapaswa kutoa risiti sahihi. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi wote, kwa sababu unapofanya manunuzi kuna kodi ambayo unachangia pale. Sasa ni wajibu wetu wa kizalendo kabisa kuhakikisha kwamba tunadai risiti sahihi. Risiti sahihi ni ipi? Risiti sahihi ni ile ambayo inakuwa na jina la mnunuzi pamoja na tini yake. Kwa desturi ya Kitanzania sasa hivi inawezekana tini ikawa ni ngumu kuwa nayo unapofanya manunuzi, lakini angalau jina liwepo kwenye ile risiti. Lakini pia kiwango sahihi cha fedha unazolipa sawa sawa na huduma unayopewa au bidhaa unazonunua. Tatu, bidhaa unazonunua ndizo zinazopaswa kuandikwa pale. Sio umenunua sukari alafu kwenye risiti umeandikiwa matunda. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mtu yeyote anayefanya manunuzi, sheria inatoa adhabu kwa mtu ambaye hadai risiti sahihi. Mtu ambaye hadai risiti ya EFD kwa usahihi wake au hadai kabisa, anaweza kutozwa kati ya shilingi 30,000 mpaka milioni 1.5. Lakini pia anatambulika kama ni mtu anayeshirikiana na mtu mwingine kukwepa kodi. Kwa hiyo pia anaweza kutozwa hata mara mbili ya kiasi cha kodi ambacho kilikuwa kinakwepwa. Lakini kwa mtu asiyetoa risiti, kwa maana ya mfanya biashara, anaweza kutozwa kati ya shilingi milioni 3 mpaka milioni 4.5. Kwa hiyo unaweza ukatazama ukaona kiwango kikubwa sana katika biashara, shilingi milioni 3 au milioni 4.5, faida uipate hiyo faida alafu ndio ulipe hiyo adhabu, ni kiwango kikubwa sana. Na sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania, ndio maana unaweza ukaona tunatumia kila njia, kila namna kuweza kuwafikia walipa kodi ili waweze kuzingatia taratibu za ulipaji wa kodi.